Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu.
Sielewi.
Jaribu kunywa pombe kali.
Hamu ya kunywa pombe kali sina.
Na unataka ulewe.
Nataka nilewe. Sasa nikakuja hapa nikaskuti nikasema hapa lazima nimuite afisa mipango. Nikaconnect nikasema hapa bwana fundi unahusika. Kwa sababu wewe ni professional. Wakala.
Dalali kiongozi.
Dalali kiongozi.
Agent Toru ananiita.
Alina pingamizi. Sikiliza, nimechukua chumba hapa. Lakini sina mtoto.
Sasa kwani wewe unataka kwenye chumba uwe na mtoto?
Wewe unajua mambo yetu yale.
Kumbe mtoto huyo. Nikajua mtoto mng'aa.
Hamna. Siwezi kulala peke yangu. Sita nipiga humu nitaganda kama barafu. Nitaanza kuvitoa mkodu, kudu, kudu. Nikasema nikuite ili nikwambie nahitaji mtu.
Ndio.
Yeah.
Na mtu anahitaji mtu aweze akahitaji kutu.
Umeona eh?
Ndio.
Na kwa nini iwe kutu? Wakati watoto sio watu kutu.
Ndio. Haiwezekani.
Yeah.
Itakuwa kama umekalia kuti.
Umeona eh?
Kavu.
Tena kavu. Sio na mayai.
Sawa. Sasa swala lako mimi nitumie kauli mbiu ya nimekusikia, nimekufikia.
Sawa sawa, nashukuru.
Hesabu tayari mtoto ushapata.
Sikiliza.
Nakusikia.
Kuna lucky plane.
Wewe bwana.
Serious, kuna lucky plane. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Plane.
Lucky.
Yeah. Na ukileta faster nakupa bonus laki na 20 kilemba.
Bwana wewe. Mbona unanipagawisha sana?
Nahitaji mtu.
Utaniua kwa kiolo.
Nahitaji mtu.
Sasa. Wewe unahitaji mtu kwa shughuli gani ndani? Yaani mtoto huyo unayemtaka wewe.
Mimi bwana nahitaji mtu wa massage. Ani massage massage, ani bonyeze bonyeze, ani binye binye. Kuna mia plane.
Laki yote hiyo?
Lucky plane.
Unataka kubonyezwa tu?
Mengine niachie mwenyewe. Mimi niletee mtu wa massage tu.
Mengine huko mambo ya kudeka kwenye 18 tena unatafuta penalti.
Napiga kona mwenyewe nashinda kwa kichwa.
Au sio? Basi sawa, kwa dau hilo hakuna mchezaji atakayebaki kwenye klabu.
Ila usiniletee Onana.
Sawa. Sawa. Nitatafuta box to box midfielder mzuri.
Yeah, of course.
Ambaye anatoa, anaiomba tena, anapiga mbali, anaenda, anafungua, anakimbia. Tubo anapoza mashambulio. Nakuletea mtu wa aina hiyo. Wapo.
Nataka midfield fulani hivi kama Yaya Mbegu. Yaani ni mtu ambaye anamungunyuka kama biskuti hivi. Umeona ananyumburuka nyumburuka hivi.
Ana Modric fulani.
Of course.
Wewe unataka box to box midfielder. Anaomba hapa, anatoa pale, anarudi anakaba. Yaani kila ulipo mpira na yeye yupo.
Na kuongeza 30, kuna 150.
We,
nahitaji kifaa kama Yaya Mbegu.
We bwana. Basi sawa, basi sawa. Bosi wangu hilo ondoa shaka.
Sawa.
Limeisha hilo.
Nashukuru kwa hilo.
Mimi ndo agent Toru.
Ndio maana nikakutafuta.
Sijawahi kushindwa na jambo.
Ndio maana nikakuita.
Kwangu mimi hakishindikani kitu.
Ndio maana nikakupigia simu.
Sawa.
Nakutegemea.
Sawa, na uzuri ni kwamba nimesoma yajitegemee mimi.
Yeah, of course.
Kwa hiyo wewe ukinitegemea mimi nakuwa ni mule mule FBI.
Najua.
Basi sawa.
Sawa. Bwana, narudia tena usiniletee Onana.
Dakika kadhaa tu.
Usiniletee Onana.
Hauwezi ukaonana naye huyo.
Sawa. Mimi si kipofu.
Karibu wateja zangu. Hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani.
Hodi. Mbona mvua ya mziba kule?
Ndio ishara yetu hiyo. We mwana wa nyai. We mwana wa nyai. Yaani we ni nani?
Anaongea. Mambo.
Mambo? We.
Wewe. Usinifanye mimi katuni ujue. Sawa eh? Mimi na adabu zangu. What is this gongongongongongo why?
Habari sasa hivi.
Magari ya saizi tuayache yenyewe na ma traffic. Kwa hiyo nini shida?
Wewe unaishi humu?
Yaani kabla ya kukuelekeza mwenyewe unaiona appearance yangu. Nafanana na nyumba yenyewe. Ongea, nini shida?
Unaishi na nani humu? Humu ndani?
Unatakaje?
Yaani wameshakuzoea tayari, kwa sababu sio jambo dogo kumzoea mtu aina yako, sio jambo dogo. Sio jambo dogo. Umetoka mbali, kutoka kule ulipotoka mpaka kuja kuishi uraiani na watu kikawaida kawaida, ujue na wamekuzoea, sio jambo dogo.
Nimetokea wapi?
Yaani ulipotoka tena unajifanya upa juu.
Yaani unanichukulia kama vile kama unanijua sana. Punguza shobo, balance shobo.
Wewe si umetoka kwenye karata bwana, nani akujua? Si umetoka, wewe si jokeli wewe.
Ah.
Wewe si jokeli. Si jokeli wewe.
Unanikosea kweli. Yaani hapo, yani kwenye kunikosea unajitahidi kunikosea. Sijui umenielewa?
Alafu ikifika siku ya Christmas unajifanya Father Christmas. Una mambo wewe.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja tu. Haya ni mapigo sasa, nikwambie kitu kama ulikuwa uyajui tu. Umeona? Haya kama ukivaa tofauti, kama ukionekana gereji unaonekana mshika supani. Si umenielewa? Huko nyonyo. Lakini kwa sasa hivi inaitwaje? Nyumba ndogo. Sawa? Au kwa wale wenzangu na mimi kama ulishaiona nyumba ya Zuchu au inaitwa sina ubaya, sina ubaya nawe hii nguo. Sawa, inaitwa nyumba ndogo.
Sasa kama kwa bahati mbaya ndo kakuingia nge hapo. Inakuwaje yani? Huo mzunguruko wake ndo nge analitafuta paja.
Sasa huyo mke wenyewe, yani mlango alioingilia ndo atautokea. Kawezaje kuingia ashindwe kutoka?
Kwa hiyo upo kaa chupa ya chai.
Kama kawaida. Bwana usinichelekeshe bwana. Nini shida?
Samahani kakaangu Jokeli. Mimi bwana.
Jokeli baba yako. Nikupe kubwa kidogo utakuwa na maneno mazuri.
Sawa.
Jokeli ni baba yako. Let's go.
Namtafuta mtu mmoja anaitwa Situ Mwasa.
Situ?
Mwasa.
Situ Mwasa. Bwana limekaa kala kichina.
Ndo nimeelekezwa na Kaumu, sikuwa najua kama anaishi na karata mtu.
Situ Mwasa. Tumwasa, Situ Mwasa. Wewe ni nani yake?
Mi rafiki.
Rafiki wapi unamtaka kimapenzi wewe? Utakufa, ujionee huruma wewe mbamba huo. Bado unaongeza tu nani? Malazi wewe, utakufa. Manyonyo yako wewe.
Yupo yupo.
Katoka.
Kwa hiyo nimemkuta yupo.
Umemkuta ila?
Hayupo.
Kwa wewe unaweza ukakwenda tu.
Nikija mida gani nitamkuta?
Mimi sijui kwa mida hiyo. Kwa sababu wewe ni mtu wa tilipu. Sijui umenielewa?
Tilipo mchanga, tilipo kokoto.
Ehe, kwa hiyo yuko busy yani.
Yupo kaa tipa.
Kama kawaida. Sijui umenielewa? Kama aisi za nani tandika kali yako. Kwa hiyo yuko busy kifupi. Kwa hiyo mimi tu nikwambie kitu kimoja. Hapa ukipiga one by one, ukicross kuna liduka fulani hapa Amazing.
Ndio. Line.
Sawa? Ndo anapenda sana kushindaga pale, anakula bablishi na wachumba. Unajua yule ni mtu fulani wa kidigitali.
Anashinda dukani.
Anakaa pale karibu na dukani bwana wewe, anapigaga pigaga stori zake hizo bwana.
Sawa. Basi ngoja nikamchekia hapo.
Wewe unabukwa.
Ila samahani kidogo kabla ya mambo hayo. Wewe nani yake?
Eh?
Wewe nani yake?
Mpangaji mwenzake. So mpangaji beba baba mwenye nyumba kama ulikuwa hujui.
Unanichanganya.
Baba mwenye nyumba wake.
Kama ningekuwa raia wa nchi za nje ningekufa. Mara mpangaji wake, mara baba mwenye nyumba yake, unanichanganya.
Wewe. Ona.
Rudi kwenye karata bwana.
Oya wewe.
Rudi karatani.
Wewe.
Rudi karatani. Unavyoniona unaonekana kuwa na aibu.
Yaani nakuona kama kuna kitu nataka kuongea hivi.
Oh, unanijua sana.
Nakujua mume wangu vizuri tu.
Nakukubali wewe.
Nakukubali pia mume wangu. Sana, yaani nakukubali zaidi ya unavyonikubali.
Tunaweza tukakarekodi sisi tukawa watu wa kwanza kuzikwa kaburi moja.
Eti.
Kwa jinsi tunavyopendana. Tule nadhiri.
Sawa, hamna shida.
Tunachanganya damu.
Tunachanja. Damu yako na damu yangu.
Tunachanganya. Ila kuna kitu mke wangu nataka kukwambia, lakini sijui hata nianzie wapi.
Kwani unaniogopa?
Hamna, yani tatizo pa kuanzia sasa sijui uniache kwanza nifikirie, au kama utaona na kuchelewesha wewe unaweza ukaanzisha.
Sasa naanzisha nini? Mimi najua nataka kuongea nini?
Yani kikubwa ni wewe tu kuongea ongea, mimi kitakuja tu chenyewe automatically.
Ndio sijui umeniita tuongee, niambie unachotaka kuniambia, unaambia nianze. Mimi naanza, najua unataka kuniambia nini?
Hapo sasa. Mke wangu,
Deme yangu.
mimi hapa mwenzako kuna jamaa mmoja hivi. Niko sawa, niko sawa. Kuna jamaa mmoja kaniambiaje, anamtafuta mtu. Ni huyo jamaa ni bosi, yani anaonekana ana hela.
Kweli?
Amesema anamtafuta mtu wa kumfanyia jambo fulani katika mwili wake.
Jambo fulani.
Kuna kazi fulani anataka akampe. Sasa mimi naona kwa sababu unamtafutia huyo mtu pale anapokaa tunaweza tukamkosa yule mtu kwa sababu ananipa hela. Umenielewa? Mimi nikimfikisha huyo mtu ananipa hela. Hasa naona kama anaweza akachoropoka yule nikamkosa ndege wangu tunduni akakimbia.
Alafu tukakosa hela.
Tukakosa hela. Yaani hapo Waswahili wanasema tukakosa mwana na maji ya moto.
Maokoto yakapita pembeni.
Umenielewa sasa eh? Sasa hapo ninachotaka tukifanye ni mimi lengo langu, wewe mke wangu, twende pale nikakuache naye ununue muda. Ununue naye muda pale, ununue naye muda. Ukishamaliza kununua naye muda, mimi nitakuwa ninahangaika hangaika kumtafutia huyo mtu ambaye anamtaka. Wewe ukiwa unadhuga dhuga naye pale mnanunua muda, mimi nitakuwa tayari nimeshakamilisha jambo la kumletea huyo mtu.
Sijakuelewa. Yaani niende mimi nikakae naye huyo mtu.
Unanunua naye muda
Yaani napoteza naye muda yani.
au una buy time yani.
Na time nabaki na muda pale. Kwa hiyo unaenda kumchukua huyo mtu, ukimpata unamleta.
Ndo namleta pale, nikishamleta ananigaia hela yangu, mimi naondoka naye mke wangu, tunarudi kwetu.
Basi sawa, hamna shida.
Umenielewa vizuri eh?
Nimekuelewa mume wangu sana sana.
Umelizia hilo kilo safi.
Kama umelizia na mimi nimelizia.
Sawa. Basi sawa. Kajiandae bwana.
Kajiandae.
Kajiandae hivyo naona kama
Sawa sawa. Nivae nini?
vaa kama vile ambavyo ukasababisha mimi hapa nikutongoze.
Ile siku ya kwanza ulivyoona nimevaa.
Nilivyokuona nikakutongoza.
Kitaka shotime utapata, kitaka kulala utapata.
Haya.
Yani
Usichelewe basi.
Haya.
Natema mate asikauke.
kajifungua mapacha, yani gesti kama gesti. Sometime naipenda, sometime unanipa stressi. Ndo gesti yangu. Yani kila siku kesi, kutwa migogoro, vulugu na mapo.
Ha! Ha! Ah! Hey. Tusiongee sana. Kwa kazi ulioifanya ni kubwa, naanza. Yaani nilikwambia na 100. Kula kwanza 10. Kula 10. Shika hii 10,000 bwana we. Huyu ndo mwenyewe. Umenitia mtoto Oria wa Kisomali. Mtoto ambaye ukimsimamisha anasimama hivi. Ha! Eh bwana, asante sana. Huyu ndo mwenyewe ananifaa. Hiyo 10,000 nilotoa hiyo kwenye hesabu haipo. Hiyo ni bonus. Kwa sababu ulivyokuwepo weupe wako, kisura chako, vijicho vyako, hiyo ni bonus.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Hii ndo gesti yangu,